Wamejaribu mbinu zote za kuroga, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za sumu, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za kuniua, imeshindikana. Mimi kuna kipindi nilikuwa nakuja vyuoni nyumbani kwangu.
Je, vipi kuhusiana na hali yake ya sasa?
Pana taarifa hapa ya raia mwema tu kanitumia ujumbe, ambia mheshimiwa, maliza mkutano, usiku umeingia. Nikamwambia kwa nini? Anasema unawindwa mno.
Uko wapi mwamba? Mwanamme uko wapi wakati huu tunapokuuliza? Sitazungumza kuuliza kwangu kama mchungaji au kuuliza kwangu kama mtu mwenye sifa, lakini kama mtu mdogo. Nilipokutana na wewe nikakushikilia mkono miezi michache, nilikwambia ipo mbegu ya haki ndani yako. Je, kuwa kwa mbegu ya haki ndani ya mtu ndiko kuliko mtosa Yusufu katika mashimo ya kuuzwa? Kuweko kwa mbegu ya haki ndani ya mtu ndiko kuliko msababisha Kaini akamuua Abili? Where are you, Comrade Makonda? Tuambie ulipo, jitokeze Makonda. Hii isiwe safari yako. Please Mr. Makonda, hii isiwe safari yako, hii isiwe safari yako. Tafadhali Mr. Makonda, hii isiwe safari yako, utatuumiza. Hii isiwe safari yako Mr. Makonda. Subiri kidogo, subiri kidogo. Hii isiwe safari yako Comrade Makonda. Naamini sio safari yako ya mwisho wa umaarufu wako, kwa sababu kuna safari za mwisho za watu, lakini hii siamini kama ni safari yako ya mwisho ya umaarufu wako, kama safari za umaarufu ya wale. Siamini kama hii itakuwa safari yako ya mwisho.
Wapenzi wa utendaji wa kazi wa Mheshimiwa Paul Christian Makonda wamekuwa wakikiuliza kwa wingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Wengine pia wamekuwa wakiandika taarifa kadha wa kadha zinazohusiana na kuuliza maswali, zinazohusiana na kuibua mijadala mipana sana na minong'ono mingi kwenye mitandao ya kijamii. Wakazi wa jiji la Arusha wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na kiongozi wao kwa sasa yuko wapi na huko alipo kwa sasa anaendeleaje. Kumekuwepo na taarifa kadha wa kadha juu ya hali ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Habari mbalimbali zimekuwa zikienezwa kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiongea la kwake. Licha ya taarifa ambazo zilitolewa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu, ambaye kwa sasa yeye ndiyo amekaimu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Nurdin alisema Watanzania wasiamini fununu ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Paul Christian Makonda yupo likizo ya kawaida ya siku 28, na akawa amethibitisha ya kuwa kuhusu taarifa za Mheshimiwa Paul Christian Makonda kuumwa si za kweli, bali ni fununu tu ambazo baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii wamekuwa wakiziibua, wamekuwa wakizichapisha kupitia machapisho yao huko Twitter, Instagram na Facebook. Kote taarifa zimekuwa ni nyingi, maswali yamekuwa ni mengi juu ya hali ya Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Mara ya mwisho alionekana kwenye mashindano ya Samia Motors Cross Championship. Haya ni mashindano ya pikipiki yaliyofanyika Arusha Julai 14, 2024. Lakini kabla ya Julai 14, 2024 na kuianza rasmi likizo yake ya siku 28 ya kikazi, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba tayari alikuwa ameshaandika barua ya kumtaka yeye kuianza likizo, na hivyo basi baada ya kuwa amekamilisha miezi mitatu tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amteue kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Baada ya hapo akawa ameianza likizo yake mnamo Julai 14, 24 Mheshimiwa Paul Christian Makonda alikamilisha miezi mitatu, yani alitimiza miezi mitatu ya utendaji kazi katika mkoa wa Arusha tangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumteua kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Hivyo basi, baada ya kukamilika kwa mashindano hayo ya Samia Motors Cross Championship, mashindano ya pikipiki, Mheshimiwa Paul Christian Makonda hakuonekana tena kwenye macho ya wakazi wa mkoa wa Arusha. Wengi wakaanza kuibua maswali mengi, ama maswali mengi yakaanza kuibuka ya kwamba yuko wapi Paul Christian Makonda. Wengine walidai walifika mbali kwa kusema ya kwamba amelishwa sumu, na hoja hii ilikuja ama hoja hii imekuja kutokana na baadhi ya maneno ambayo alikuwa akiyazungumza Mheshimiwa Paul Christian Makonda katika baadhi ya mikutano yake mbalimbali, yeye pamoja na wananchi. Lakini pia kwenye moja ya mikutano yake alishawahi kuzungumza kuhusiana na taarifa hii ya kwamba kuna watu ambao wamelipwa pesa na wanamuinda yeye kwa ajili ya kumuua. Lakini kutokana na yeye kumwamini Mwenyezi Mungu, kutokana na yeye kuwa na imani kubwa na Mwenyezi Mungu, basi anaamini ya kwamba hakuna kitakachowezekana juu ya ile mipango ambayo wao waliipanga. Lakini usiri wa sasa alipo Paul Christian Makonda ndio umeaibua haya yote, na pengine hawa watu pia wana hoja ya wao kuibua taarifa hizi kutokana na yale ambayo walihusianisha ya kwamba alishawahi kuyazungumza kwenye baadhi ya mikutano yake. Sasa swali la msingi ni kwamba je, yuko wapi Paul Christian Makonda na huko alipo anaendeleaje? Kwa sasa hali yake ipoje? Ni maswali ambayo wakazi wa mkoa wa Arusha wanajiuliza. Ni wakazi ambao wananchi wa Tanzania wanaopenda utendaji wa kazi uliotukuka Mheshimiwa Paul Christian Makonda bado wanaendelea kujiuliza kwa sana. Lakini Julai 26, 2024, katibu tawala wa mkoa wa Arusha Masaile Musa pia alisema Paul Christian Makonda yupo likizo, na hii ilikuwa ni katika mahojiano yake ya njia ya simu na chanzo kimoja cha habari hapa nchini. Katibu tawala alithibitisha kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda yupo likizo kwa sasa, ila bado minong'ono, mijadala inaendelea kuwa mingi huko kwenye mitandao ya kijamii. Miongoni mwa machapisho hayo yanasomeka hivi: hatukati tamaa, bado tunakuombea mpendwa wetu, naamini Mungu ni muweza wa yote, atakupigania tu. Lakini chapisho jingine ni hili ambalo linasema ya kwamba ukweli mimi namlilia Mungu sana kwa ajili yako, urudi, ungetutia hata moyo kwa kutuambia tu uko salama. Ukweli tunaumia sana kuhusu wewe kutoonekana.